Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Temeke, Hamisi Slim, amesema ni vyema kwa viongozi wa serikali kuibua hoja zitakazosaidia kuleta maendeleo kwa wananchi. Taarifa ya Mohamed Sikuzi inaeleza.
Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunapoendelea kuwasimamia ama kuisimamia serikali iweze kutekeleza ilani ambayo tulikubaliana na tukaingia mkataba na wananchi mwaka 2020 kwa kuwapa matumaini ya kwamba tunakwenda kutatua changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Slim amesema hayo kwenye mkutano mkuu wa CCM tawi la Goroka B kata ya Toangoma, huku akiwataka viongozi hao kufanya vikao vya mara kwa mara bila kuwahofia viongozi kutoka vyama vya upinzani ili kubaini sehemu ambazo zina changamoto na namna ya kuandaa mikakati ya kuzitatua.
Hawa ni ndugu zetu, hawa baba zetu, kaka zetu, mashemeji zetu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwatenga zaidi ya kuwaleta karibu ili tuchukue mchango wa mawazo yao na michango ya mawazo yetu, tukijumlisha kwa pamoja, naamini tutajenga nyumba iliyo imara ambayo inaongozwa kwa sasa na Chama cha Mapinduzi.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goroka B Mtiahela Hassan Lutayaba ameeleza mikakati ambayo serikali imeiweka katika mtaa huo baada ya kufanya ziara na mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo katika maeneo yenye changamoto za miundombinu ya barabara na vivuko.
Kusudio kubwa, wananchi wana malalamiko hasa kwenye eneo la miundombinu, na bahati nzuri kwenye miundombinu Mheshimiwa mbunge mwaka juzi alikuja, kulikuwa kuna shida ya kivuko cha daraja, na daraja bahati nzuri amehangaika, tumepata pale daraja la thamani ya milioni 250. Isipokuwa daraja lile shida yake halijaanza kutumika kwa sababu ilitakiwa lipate daraja jingine kwa ajili ya kutengeneza mawasiliano kati ya Kimbangulile na Goroka B. Mikakati ni kwamba halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, mikakati ipo na amesema hilo amelibeba na amelichukua, wanaenda kulifanyia kazi ili sasa tuweze kupata na kutatua kero inayowahusu wakazi wa Goroka B. Isipokuwa kwa mvua ambazo zimenyesha kwa mwaka huu, mvua za mwaka huu ni tulivu na zinaonyesha taratibu, lakini zimeharibu masuala ya miundombinu kwa sehemu kubwa, sio kwa Goroka tu, ni kwa Temeke nzima.
Kutoka kata ya Toangoma wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante Mohamed Sukuzi kwa taarifa hiyo. Kamishna wa